Kwanza tumepata nafasi mingi za kufunga na za kufanya mchezo kuwe rahisi. Unfortunately hatukuzitumia, lakini kipindi cha pili tukaja na nguvu, tukafunga goli la kwanza. Chenye kimetokea kila mtu amekiona. Nikizani watu wote wenye wako stadium na sisi, mtu mwenyewe ameona kama ilikuwa penalty, nikizani ni ref, na hapo siongelei hata penalty yenyewe wametuima wakati wanadondosha mchezaji wetu kwenye box. Kitu kikubwa watu wanatia resources mingi, timu zinajiandaa, timu zinaenda camp, tunaboresha wachezaji, tunaleta wachezaji wa kutoka nje, wachezaji wanapewa vitu vingi, sio kwa Yanga tu, kwa timu zote, kwa timu zote, lakini tunaona kama kuna level zenye haziimariki, na sio leo tu, na sio kwa Yanga tu, ni kwa timu zote. Watu waisha complain sana, watu waisha sema maneno mengi, lakini so unfortunate, lakini hata wanataka kutukatisha tamaa, sisi tunaenda kujiandaa, turudie, tuko kwenye hali bora kwenye mechi yetu ya kufuata ya Kagera Sugar. Siwezi kusema kama ni uwanja, ukishafika mbele ya goli mara tatu mara nne, unakosa nafasi ya kufunga, hawezi kusema kama ni uwanja, lakini biko kwenye ngambo ya mchezo, unaweza ukakosa wala ukapata, lakini nguvu yetu sisi tumeifanya, na tutaendelea kufanya nguvu zaidi kwa kusema tufikie malengo yetu.
Mshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi moja, lakini game imekuwa nzuri, game imekuwa nzuri. Siwezi sema ati game imekuwa vibaya, lakini wachezaji wamejitahidi kuchezea kwenye instructions. Game imekuwa nzuri. Mchezo wa mpira hakuna hata uko ugenini, hakuna ati wakati kwa mfumo wa ligi hakuna ati uko nyumbani unafunga unachukua pointi tatu, lakini kitu kimoja tu ni kutafuta namna unaweza kupata matokeo mazuri na kuchukua pointi. Tuko mbali, tuko mbali tena tuko nyuma, lakini tunaweza kupambana, tunaweza kupambana kutoka chini huko na kupanda juu, tunaweza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG /4/029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.